Maafisa watano zaidi wa polisi waliokuwa kwenye kitengo cha SSU wamefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa jana jioni. Idadi hii sasa ikifikisha maafisa 9 wa kitengo hicho kilichovunjiliwa mbali waliohusishwa na mauaji ya raia wawili wa India na dereva wa teksi usiku waliopatikana msitu wa Aberdare. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Maafisa hao Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu na Simon Gikonyo waliokamatwa jana baada ya kuhojiwa mchana kutwa na maafisa wa kuchunguza maadili ya polisi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kahawa Diana Mochache. Watano hao hata hivyo hawakukabiliwa na mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba muda wa siku 30 kuendelea kuwazuilia uchunguzi ukiendelea. Ni ombi lililopingwa na washukiwa waliotaka kuwasilisha majibu yao kuhusiana na madai kuwa walihusika na kuwateka nyara raia wawili wa India na dereva wa teksi Nicodemus Mwangi. Mahakama imekubaliana na ombi la washukiwa kuwasilisha majibu yao na kesi hiyo kusikizwa tarehe 31 mwezi huu.
All the cases will be consolidated and the matter will be argued on Monday, which means we shall be arguing matters for 9 people. The first 4 and these 5. I hope, and we told the court, they will have arrested all the others that they want to arrest, so that by Monday we have a complete set of people who will be arguing for.
Uchunguzi wa hivi punde ukidai kuwa Joseph Mwenda na Paul Njogu walikuwepo kwenye mbuga ya Aberdare ambako inaaminika kuwa watatu hao walitupwa. David Chepcheng na Stephen Luseno wanadaiwa kukita kambi nje ya makazi ya wawili hao eneo la Ole Sereni na kwamba walihusika kuwafuata hadi Westlands walikokwenda kujivinjari kabla ya kutekwa nyara. Chepcheng anadaiwa kufanya kazi chini ya maafisa wengine watatu waliokamatwa awali. Njogu pia amedaiwa kuwepo kwenye gari lililowasafirisha watatu hao hadi Aberdare. Simon Gikonyo anadaiwa kuwa eneo ambapo raia hao wawili wa India walikuwa wakiishi saa 12 jioni kabla ya kutekwa kwao. Chepcheng, Luseno na Njogu walikuwa katika kitengo cha Flying Squad kilichovunjiliwa mbali.
Your Honor, as I had indicated yesterday,
Upande wa mashtaka unapinga kuachiliwa kwao kabla ya uchunguzi kukamilika, ikidai kuwa huenda wakahujumu uchunguzi. Watano hao watasalia ndani katika kituo cha polisi cha Industrial Area. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.